Naam, watazamaji wa Shutikali TV. Moja kwa moja tuko na Abdu Kiba. Tumezoea katika masuala yake ya music, lakini leo hii amekipiga mechi hapa na bahati mbaya sasa hivi wamepata matokeo mabaya kwa kufunga magoli matatu. Acha tumsikize Abdu Kiba, yeye anatuambia nini kuelekea baada ya kumalizika mchezo huu. Naam, Abdu Kiba, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh. Naona mmefungwa hapa goli tatu.
Ndio mchezo. Mchezo unajua kuna kufungwa, kushinda na kudraw. So tumechezea nafasi, wenzetu wamepata nafasi, wameweza kutumia.
Labda shida ilikuwa wapi mpaka mmeweza kupoteza mchezo huu kwa kufunga magoli 3-0?
Mimi nadhani maandalizi yalikuwa machache. Tungekuwa tuna muda mrefu wa kuweza kujiandaa na huu mchezo, sidhani kama Vodacom wangeweza kuinuka mabingwa leo. Ni kwa sababu ya maandalizi kuwa machache, that's why Vodacom wameweza kujipanga vizuri na wameweza kupata ushindi.
Labda wewe jinsi unavyojiona, ni ungeweza kuchezea vilabu vikubwa vya Simba na Yanga?
Why not? Naweza ya.
Nani ungempokonya namba labda Simba au Yanga?
Kiukweli mimi naona ningeweza kuchezea Simba. Na
Na kwa upande wa Simba labda nani ungemnyang'anya na nafasi?
Mchezo unajua siwezi kuzungumzia kwa sababu hizo nafasi anazijua kocha. Kocha ndo anajua uwezo wa mchezaji. Unaweza ukawa una uwezo wa kumpokonya mtu nafasi, ila alokuwepo anacheza combination vizuri na timu, sababu ikakufanya ushindwe kupata nafasi. Nafasi ninayocheza mimi ni namba 9, ila vile vile naweza nikamudu namba 10, namba 11, alkadhalika namba 8, namba 7.
Namba 10 anacheza Shiza Kichuya. Ina maana wewe kwa kujiangalia unaweza kumnyang'anya nafasi Shiza Kichuya kwenye timu ya Simba?
Kwa nini nisiweze ikiwa mimi ni mchezaji? Naweza, yeah.
Unatuambia nini labda kiswala kizushi, Simba inaongoza tofauti ya pointi 3 kuelekea ubingwa. Kwa upande wako ukiwa kama shabiki wa Simba, kuna matumaini yote Simba kutoa ubingwa?
Kiukweli mimi nina imani kubwa sana ya Simba kuwa bingwa. Ya, na imani kubwa sana kwamba safari hii Simba atainuka kuwa bingwa.
Nini kipi ambacho kinakupa jeuri?
Kinanipa jeuri kwa sababu timu iko vizuri na wanacheza kwa moyo mmoja na wanaonyesha kweli wana nia na wanachokitafuta.